إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi, ama baad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad pamoja na jamaa zake na masahaba zake, amani ya Mwenyezi Mungu na rehma zake na baraka zake ziwe juu yenu wapenzi watazamaji. Mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kure bin Kaguo. Hii ni chaneli yenu mwipendayo ya Straight Path Dawah. Karibuni sana katika utazamaji ulio bora, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa neema ya Uislamu, vile vile kwa neema ya afya, alhamdulillah. Na muda mrefu sijazungumza kutokana na kwamba hali ya afya ilikuwa na mgogoro kidogo, lakini namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila kitu, alhamdulillah. Pamoja nami siku ya leo, alhamdulillah, niko na mgeni ambaye tutaweza kujua yeye ni nani, atajitambulisha inshallah. Na vile vile kuna imamu wetu hapo Sheikh Said Juma, imamu wa msikiti huu wa Mukurweini, ama ndiye imamu sio msikiti tu, lakini ndiye imamu wa Waislamu wa hapa Mukurweini. Hapa tuko na mgeni, na kwa sababu mimi simjui, ameingia tu sasa hivi. Itakuwa ni vizuri kaka, kwanza utueleze unaitwa nani, umetoka wapi na malengo ya kuja hapa. Jina lako kwanza, unaitwa nani?
Calvin Wanjohi.
Calvin Wanjohi. Na wewe ni mtu, unajua sisi ni Waislamu, na wewe?
Siwezi sema mimi ni Mkristo hasa, lakini sababu mara ya mwisho kuingia kwa kanisa I guess nikioboa form 4.
Yaani tangu form 4 hujaingia kanisani. Na kwani sasa hii umemaliza form 4 mwaka gani?
2019.
Kumbe sio zamani sana. 2019, 2020, 21, 2022.
Kutoka sasa 2019 kurudi nyuma, kanisa nilikuwa naionea shule.
Ukienda home. So sasa vile nimesikia jina lako la pili Wanjohi, yani wa mvinyo ama pombe. Wewe unalewa sana au vipi?
My grandfather who I'm named after aliniambia hiyo jina si ati hasa inamaanisha hivyo unasema, inamaanisha ni kufunga watu na maneno. Alikuwa mtu wa kufunga watu na maneno. Mkienda kwake asubuhi hamwezi enda kazi. Maneno tamu tamu anawafunga na maneno.
Alikuwa na story nzuri nzuri, mnamsikiliza tu.
Ndio maana aliitwa hivyo Wanjohi, mtu wa kufunga watu na maneno. Si hasa.
Unajua matamshi ukitamka vingine inakuwa na maana tofauti. Maana Johi chenye kufunga, Johi ni pombe, au sio? Asante sana. Sasa vipi, imekuwaje leo umeamua kuja msikitini?
Siku mingi nimesema nitakuja hapa. Niko na rafiki yangu huko Mukurweini, Muislamu, lakini nilikuwa napenda kuwa Muislamu kutoka kitambo. Kwetu ni huko Laikipia. Kuna wenye tulikuwa tunasoma na wao huko. Pia kazini yangu mmoja ni Muislamu. So nilikuwa nataka sana kuwa Muislamu, ndio maana sikuwa nafuata kanisa sana.
Kwa hivyo unasikia nafsi yako tu unatakiwa kuwa Muislamu, yani mtu mnyenyekevu. Huyo kazini yako ambaye unasema ni Muislamu yuko wapi?
Saizi anafanya kazi na Airtel hapa Nyeri.
Ni mvulana msichana?
Mvulana.
Okay. Sasa kwanza kuwa na ile fikra tu kwamba mimi nataka kuwa Muislamu sio fikra ya kawaida, bali ni hidaya kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na hiyo ni sauti kutoka kwa Mwenyezi Mungu inakwambia wewe nyenyekea. Nabii Ibrahim alayhi salam, Mwenyezi Mungu alimwambia aslim, yani nyenyekea.
Sio maneno 50, aliambiwa nyenyekea, yaani kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu, naye akasema aslamtu, nimenyenyekea. Kwa hivyo na wewe pia Mwenyezi Mungu amekwambia nyenyekea, yaani kuwa Muislamu, na ukaamua kunyenyekea. Kwa hivyo uko tayari kuwa Muislamu bila kulazimishwa na mtu yeyote.
Si kulazimishwa na mtu.
Unajua kuna watu wengi wanasema Uislamu unafundisha watu kuwa magaidi, oh, mambo mabaya mabaya. Hujaogopa hivyo?
Unajua nafuatanga news sana. Nasikia Waislamu wakipinga sana hiyo kitu ya Al-Shabaab kwanza. Nasema wao ni vijana wamepotoka, wamepotoka yani. Si ati ni Hassan Waislamu.
Uislamu unafundisha watu kuishi kwa amani, kwa sababu amani isipopatikana hata sisi kukaa hapa kufanya ibada pia hatuwezi kufanya. Wewe kuondoka hapa kusafiri zako kwenda pale town, kungekuwa kuna una hofu, hakuna amani, unaweza kusafiri kweli ama kutembea? Kama hakuna amani unaweza ukafanya shughuli zako?
Hawezi fanya shughuli.
So unaona hata sasa hivi wakati wa uchaguzi unakaribia na watu wanafanya kampeni, lakini kitu kikubwa ambacho kinahubiriwa ambacho ni msingi wa watu kuishi pamoja ni kitu kinaitwa amani, si ni kweli? So na wewe unatakiwa uhubiri amani na uishi kwa amani na watu wengine, hata kama wewe ni Muislamu na wao sio Waislamu. Hutakiwi kwa sababu wewe ni Muislamu kuharibu amani ya watu wengine wasiokuwa Waislamu au Waislamu wenyewe. Kwa hivyo nafikiri kabla sijaongea mengine, itakuwa vizuri imamu na yeye atoe nasaha pia kwa wengine wanaotaka kusilimu, wanaotazama inshallah, na pia upate hizo thawabu umsilimishe huyu kaka yetu inshallah.
Ahbabina wa zumalaina, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Wapenzi watazamaji wa channel yetu tukufu ya Straight Path Dawah, tunapenda kupeana shukurani zetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia katika siku hii ya leo kuifanya kwamba ni siku ambayo kwamba ni siku bora na siku tukufu. Na twashukuru hapa kwetu Mukurweini, Ijumaa iliyopita tulipata mgeni, na vile vile katika Ijumaa hii ya leo pia vile vile tumeweza kumpata ndugu yetu Wanjohi, si ndio? Ambaye naye pia amekuja kwa sababu ya kujiunga na sisi na kuwa Muislamu, kutamka kalima ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Watukufu wa Islam, hii dini ni dini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kama dini ni ya Mwenyezi Mungu haiwezi kuwa na mambo ya mauaji. Kweli ama vipi? Kama dini ni ya Mwenyezi Mungu haiwezi kuwa na dhulma ndani yake. Lazima itakuwa dini safi na dini ya amani. Ndio maana ukaona jina lake liitwa Uislamu. Unyenyekevu, amani, upole. Tumeelewana inshallah. Kwa hivyo wakati utakapokuwa unaingia katika Uislamu, unaingia katika upole na unyenyekevu. Na alhamdulillah tunashukuru ya kwamba wewe mwenyewe ulifuatilia Uislamu, una kazini yako ambaye ni Muislamu. Kwa hivyo hiyo ni shukurani kubwa sana. Kule kupenda kwako wewe kuwa Muislamu, hiyo ni hidaya kama alivyosema Sheikh wetu Sheikh Ramadhan, ya kwamba hiyo si akili yako tu, bali ni hidaya ama ni uongofu unaotoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo insha Allah tukufu wa Islam, hii ndiyo kazi iliyoko hapa Mukurweini, na ndiyo maana tunahimiza mjengo wa ile madarasa. Yote ni kwa sababu ya hawa ambao kwamba wanaingia katika Uislamu waweze kusoma inshallah. Unafanya kazi ndugu yangu? Haufanyi kazi? Uko na familia?
Bado.
Bado hauna familia inshallah. Kwa hivyo ni chansi nzuri pia ya kuwa wewe inshallah madrasa ikiisha utakuwa miongoni mwa wanafunzi ambao watakuja kusoma inshallah. Kwa hivyo inshallah, wapenzi watazamaji, mjue kazi yenu yote ambayo kwamba mnaifanya haitoenda bure. Watu wako wako kidedea, wanaingojea, wana hamu nayo waweze kupata faida inshallah. Khair inshallah. Fanya hivi.
Utaongea vile mimi naongea. Sema bismi lahi rahmani rahim.
Bismi Lahi Rahmani Rahim.
Ashhadu
Ashhadu alla ilaha illa Allah
alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
wa ashhadu anna Muhammadan Rasulu Allah.
Nakiri kwa moyo wangu,
Nakiri kwa moyo wangu,
natamka kwa ulimi wangu
natamka kwa ulimi wangu ya kwamba
ya kwamba hapana mola mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki
hapana mola mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah,
isipokuwa Allah, Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Na nakiri kwa moyo wangu na natamka kwa ulimi wangu ya kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Na nakiri kwa moyo wangu, natamka kwa ulimi wangu ya kwamba Muhammad
ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Takbir.
Allahu Akbar.
Sasa ndugu yangu, kuyatamka haya maneno mawili ama hizi shahada mbili ndio wewe kuingia katika Uislamu. La kwanza, imani yako kumwamini Mwenyezi Mungu mmoja tu na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, 100% umeingia katika Uislamu. Kwa hivyo saa hizi tayari wewe
Muislamu.
ni Muislamu. Inshallah, likuwa na jina gani pengine ambalo likuwa umelipenda hicho kipindi chote ambacho umekipitia? Nafikiri ulisikia majina ya Uislamu na ukapenda, umependa jina gani inshallah?
Labda Abdalla.
Abdallah.
Abdullah. Takbir. Inshallah, acha tumrudishie Sheikh wetu Sheikh Ramadhani inshallah kipaza sauti inshallah.
Karibu sana katika Uislamu. Hasa wewe ni ndugu yetu, sio wa damu lakini wa imani, na huo ndo udugu ambao ni wa maana zaidi. Na Uislamu dini nzuri, jitahidi sana kusoma Uislamu. Na bila shaka naona wewe ni kijana mdogo, usijiwaste, soma dini na inshallah Mwenyezi Mungu atakupatia very bright future inshallah. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, tunaendelea na kazi hapa, tupo hapa hapa Nyeri County kwa ajili ya kuhakikisha ujenzi unaendelea, na hata sasa hivi mafundi wapo, tuko na watu wengi tu mashallah wanaendelea na kazi. Wengine wanabeba michanga huku, wengine wanaunda madirisha, wengine wanaunda milango, wengine wanaweka tiles, wengine wanatengeneza nje, wengine wanaendelea na plaster. Kwa hivyo kila kona shughuli inaendelea, na tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuturahisishia shughuli hii, kufanya wepesi. Kila siku tunamwomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, na alhamdulillah kazi inaendelea. Kwa wote ambao wametia mkono katika shughuli hii, hatuwezi kumtaja kila mmoja ama labda kumpigia simu kila mmoja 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 kusema shukrani, lakini tunashukuru kwa kila mmoja anayechangia, anayetuombea, anayetoa maoni, kila kitu tunashukuru. Na kwa kutazama pia tunashukuru, na kwa kusikiliza maneno haya pia tunashukuru, kwa sababu kama sio kutazama chaneli hii na kusikiliza maneno ambayo tunawaeleza, basi tusingekuwa tumefikia pale ambapo tumefikia. Kwa hivyo ukiona tunasema inakuwa ni faida kwenu na kwetu, na kusikiliza vile vile ni faida kwetu sote. Mimi sichukulii kwa mzaha mtu kutazama chochote ambacho tunaposti, na vile vile nao sijihisi kama napoteza muda. Kuna channel nyingi sana, ingekuwa ni mambo ya kidunia kuweka mziki tunakata viuno, na imani hata Waislamu wengi wangekuwa wamesubscribe, lakini kwa sababu channel hii huwa ni mambo tu ya dini tu, basi unakuta wengi hawasubscribe na hata hawana shughuli, hata hawajui kinachoendelea.
Kwa hivyo wewe mpenzi mtazamaji ambaye ni subscriber ama mtazamaji, basi wewe jua kwamba Mwenyezi Mungu pia amekupenda, amekupendelea kheri hizi. Inshallah mpenzi mtazamaji, saizi ni leo ni siku ya Ijumaa, saizi ni baada ya Ijumaa. Tuna imani kwamba baadaye kidogo inshallah utaweza kuona kipi kinachoendelea katika ujenzi. Huwa ni vizuri ku update kila siku kwa sababu wajenzi ni nyinyi. Kwa hivyo ingekuwa ni mjengo mwingine, labda bosi wake yuko area, bosi anatazama mjengo wake unaishia hapo, lakini bosi anayejenga ni wewe mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo lazima na wewe uone kazi yako unaomfanyia Mwenyezi Mungu imefikia wapi inshallah. Kwa hivyo hayo ni baadaye, lakini kwa sasa pia ni kusihi kama huja subscribe, subscribe kwenye hii channel ili tunapoanza kurusha videos usiwe unapitwa, uwe wa kwanza kwanza mwenye kupata uhondo. Saizi alhamdulillah kajua kamechomoza, lakini hali ya hewa hapa imeanza karibu kuwa kama kule watu wa Uingereza, inaenda karibu na sufuri. Kwa hivyo alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hali ya hewa imebadilika, baridi kwa wingi. Mwezi wa saba kawaida, kama unataka kutembea Mukurweini, jipange sawasawa, beba makoti, beba soksi kwa wingi, beba nguo nyingi, kwa sababu hapa unaweza ukavaa nguo zote ulizokuja kutembea nazo na ukaona hazitoshi mpaka unauliza kama kuna blanketi tukuongezee juu. Inshallah mpenzi mtazamaji, subscribe, like, comment na share pia. Shukran, wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tuko duniani kulingania dini
Ya Uislamu kwa walo duniani,
tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Dini ilokuja kuleta aman, kuwafunza waja wawe na iman.
Dini ilokuja kuleta amani, kuwafunza waja wawe na iman, wapate faulu hapa dunia na akhera pia, wangie peponi na akhera pia, wangie peponi. Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Tumwakatusia sote Islam, kweli katwambia tupende salam. Tumwakatusia sote Islam, kweli katwambia tupende salam.
Haki kuinua kwa wote kiram, bila kubagua hilo ni haram, bila kubagua hilo ni haram.
Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Ujumbe wa dini ya Uislam ni kuwa nasihi wote madhalim.
Ujumbe wa dini ya Uislam ni kuwa nasihi wote madhalim.
Waache dhuluma, kesho ni dhalam, siku ya Kiyama watajilaum, siku ya Kiyama watajilaum. Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Hapa tutakoma, tuna Kulingania.
Hapa tutakoma tukiwaambia, tuweni na himma kulingania. Ndiyo ya kuandama alotuachia wetu muadhama tumwanabia, wetu muadhama tumwanabia.
La ilaha illa Allah.
Tuko duniani kulingania dini
ya Uislamu kwa walo duniani,
tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za Amini. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za Amini. Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Nilokuja kuleta aman, kuwafunza waja wawe na iman.
Dini ilokuja kuleta aman, kuwafunza waja wawe na iman, wapate faulu hapa dunia na akhera pia, wangie peponi na akhera pia, wangie peponi. Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Wakatusia sote Islam, kweli katwambia tupende salam. Tumwakatusia sote Islam, kweli katwambia tupende salam.
Haki kuinua kwa wote kiram, bila kubagua hilo ni haram, bila kubagua hilo ni haram.
Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Ujumbe wa dini ya Uislamu ni kuwa nasihi wote madhalimu.
Era huko ndũrarũgama ndũreterera.
Ujumbe wa dini ya Uislamu ni kuwa nasihi wote madhalim.
Waache dhuluma, kesho ni dhalam, siku ya Kiyama watajilaum, siku ya Kiyama watajilaum. Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Hapa tutakoma, tunawaambia tuweni na hima kulingania.
Hapa tutakoma tukiwaambia tuweni na hima kulingania. Ndiyo ya kuandama alotuachia wetu muadhama tumwanabia, wetu muadhama tumwanabia.